Asante sana mwandishi wetu wa habari Alhaji Makoye. Tuna jambo letu hapa leo la semina elekezi ya viongozi kata ya Ubungo wa Chama cha Mapinduzi. Semina hii leo inafanyika kwenye ukumbi wa Anglikana wa kanisa la Anglikana uliopo karibu na shule ya National Housing. Hapo jirani ndio ulipo ukumbi, lakini hapa tulipo tunapozungumza, hili ni eneo la kiwanja cha ofisi ya CCM kata ya Ubungo, ambapo kiwanja hiki kina hati na tuna mpango wa kujenga ofisi ya kisasa katika eneo hili. Pili, tunawakaribisha watu wengi na wananchi na wote wa kata ya Ubungo waweze kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi ambacho kinatekeleza ilani iliyoiahidi kwa wananchi. Moja ya vitu ambavyo tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, ni katika kata yetu ya Ubungo. Kwanza kabisa ametujengea shule kubwa kabisa ya kisasa ya Ubungo Plaza ambayo inakwenda kuwa shule ya mfano katika wilaya ya Ubungo. Pili, ametujengea madarasa 11 ya kisasa katika shule ya Ubungo Urafiki. Tatu, ametujengea kipande cha barabara ya zege cha zege chenye urefu wa kilomita 1 mtaa wa Sanaa. Nne, ametujengea kituo na ametukarabatia shule za msingi Msewe na kutujengea kituo cha afya kilichopo Baruti. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama Chama cha Mapinduzi, nikiwa kama semaji la Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo, tunaunga mkono uwekezaji wa bandari kwa 100% ambao unaenda kuleta tija kubwa sana kwa wananchi wetu wa Tanzania pamoja na kata ya Ubungo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu. Ambavyo unavyokitendea haki chama chetu, sijui unapumzika muda gani?
Ndio, ndio.
Na kuona kwa juzi tulikuwa wote huko, jana tulikuwa huko, sasa naona leo tupo Ubungo. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Wana CCM watataka kupata japo maneno mawili matatu kutokana na tukio hili ambalo umekuja kulifanya hapa Ubungo.
Ndio,
Karibu sana uongee na media yako.
ndio. Nashukuru sana. Kwanza nimefurahi leo niko Ubungo na nimefurahi kuona kwamba tuna eneo zuri kwa muda mrefu, lakini hatujalitendea haki, kwa sababu eneo hili linatakiwa tuwekeze kitu kikubwa hapa. Na mimi niseme nitahakikisha tunafanya hivyo. Lakini lingine kubwa, nafurahi leo Nane Nane, nilikuwa nakaa nyumbani nacheza na wajukuu, sasa nikaambiwa nije kufungua semina. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo tuko wote pamoja Ubungo. Nashukuru.
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji.
Samia, oya, oya, ina imani kweli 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 kabisa, MTEMVU kweli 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 kabisa, nina imani na Muhilu, oya oya oya, Muhilu kweli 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 kweli, Muhilu kweli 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 kweli, Muhilu na imani na MTEMVU, oya oya, MTEMVU kweli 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 kabisa, CCM oye!
Jumuiya ya wazazi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wanachama kumekucha.
Ndio yule yule kijana wenu mwanenu mpendwa sana. Naitwa Juma Shabani Kinshash, ndiye katibu mwenye dhamana ya siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Lakini kabla sijakaa, naingia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, naomba naye asalimie hapo hapo. Asante sana mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Basi sasa naomba nirudishe hadhara kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata hii, ili yeye aseme neno dogo, lakini atukaribishie mgeni wetu rasmi kwa ajili ya shughuli kubwa ambayo ilitufanya tumualike kuja kutufungulia semina hii. Mwenyekiti, karibu sana. Una taarifa? Sawa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na mgeni wetu rasmi katika kutufungulia semina yetu hii elekezi ya viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi ya mashina kwa maana ya mkutano mkuu wa kata. Ndugu katibu mwenezi wa wilaya, ndugu viongozi wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, mwenyekiti wangu wa kata, viongozi wa kamati ya siasa ya kata, watoa semina, ndugu yangu Kishato na mzee wangu Madenge ambaye anaweza akafika wakati wowote, na ndugu wajumbe wote, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala CCM.
Awali ya yote, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, nikukaribishe rasmi katika kata ya Ubungo.
Asante.
Kata ya Ubungo, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ina matawi 8 na ina mitaa mitano ya serikali, na mitaa yote mitano, ndugu mwenyekiti, iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunao wajumbe ambao ni mabalozi. Kata ya Ubungo ina mabalozi 72 na ina wanachama wake 4037. Mahusiano kati ya chama na jumuiya, ndugu mwenyekiti, ni mazuri, na hata ndani ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana chini ya mwenyekiti wangu Mama Sofia Mwiru. Na ukizingatia kata yetu mwenyekiti, inaongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu mwanamke na katibu wake ni mwanamke. Kabla tujaendelea na semina elekezi, karibu mamangu katibu wa EMA Mama Taruka, karibu uweze kutuendeshea neno la Mungu ili semina yetu iende kwa amani. Karibu sana.
Asante sana uongozi. Niombe tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie juu mahali palipoinuka, asante kwa kuwa ni mwema. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, maana tumepanga kama wanadamu kwamba tutakuwa na semina elekezi kwa ajili ya viongozi. Tunakuomba ukapate kuwa pamoja nasi. Ninakuomba ukakamate fikra zetu, tunazitiisha chini yako, ili kila jambo tutakalokwenda kufundishwa tulipokee na tuwe ni watendaji, tuweze kufanyia kazi yale tutakayofundishwa. Tunaomba uwe pamoja nasi, utusaidie kuwa watendaji katika taifa letu la Tanzania. Tunahitaji Bwana utusaidie. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Nashukuru mtumishi. Karibu Ustazi Omari kwa upande wa dini ya Kiislamu. Ustazi Omari, karibu. Karibu sana mtumishi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amen.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba mwingi wa rehema, mwenye kurehemu ya Rabbil alamin, tujalie salama na amani katika taifa letu ya Rabbil alamin, tujalie nuru na baraka katika taifa letu ya Rabbil alamin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi tunakuomba wajalie salama viongozi wetu ya Rabbil alamin, wajalie uadilifu katika uongozi wao ya Rabbil alamin.
Amin.
Ya Rabbi wajalie katika uongozi wao watutendee haki ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Ya Rabbi wajalie viongozi wetu katika utendaji wao wasitutendee dhulma ya Rabbil alamin. Ya Rabbi wajalie afya na uzima viongozi wetu ya Rabbil alamin, wanusuru na kila balaa na kila shari ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Ya Rabbi tunakuomba tujalie salama katika nchi Ya Rabbil alamin.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba mjalie kila la kheri rais wetu ya Rabbil alamin.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba viongozi wetu wa nchi hii ya Rabbil alamin wajalie kheri na baraka ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Waepushe na kila balaa na kila maradhi ya Rabbil alamin.
Amin.
Ya Rabbi, na sisi tuliokuwepo hapa tujalie nuru ya Rabbil alamin.
Amin.
Kila wagonjwa ya Rabbi waponyeshe ya Rabbil alamin.
Amin.
Kila mwenye mitihani waondoshe mitihani ya Rabbil alamin.
Amin.
Allahumma taqabbal salama taqabbal du'a ya Rabbil alamin. Allahumma wafiq du'a ya Rabbil alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya maelezo haya mafupi, ndugu mgeni rasmi, basi nikukaribishe mwenyekiti wangu wa CCM wa kata ya Ubungo uzungumze machache na baadaye kukaribishe mgeni wetu aweze kufungulia.
CCM hoye! Ubungo safi!
Safi.
Mwenyekiti wetu MTEMVU safi!
Safi.
Ubungo mbona mmepooza sana? Ubungo safi!
Safi.
Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, katibu mwenezi wa wilaya yetu, wajumbe wa halmashauri kuu wa wilaya, katibu wangu wa kata, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia siku ya leo tukiwa na afya na uzima. Hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, tulikuwa tulifanya kwa muda mrefu kidogo, lakini kutokana na mazingira ambayo yalitufanya tumechelewa mpaka tumefikia siku ya leo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tujipigie makofi kwa kufikia hii siku ya leo. Baada ya kusema haya, kwanza kabisa nikushukuru sana mwenyekiti wetu kwa kukubali huu wito wetu wa kuja kuwa mgeni rasmi kutufungulia hii semina yetu. Ni jambo la kushukuru. Sisi kata ya Ubungo tunasema asante sana mwenyekiti.
Asante.
Pia nipende kusema mwenyekiti wetu, kama alivyotangulia kusema katibu wangu hapa, hii kata yetu inaongozwa na kina mama wawili ambao ni mwenyekiti na katibu. Kuna usemi kwamba kina mama wakikaa pamoja hawaelewani, lakini nakuhakikishia mwenyekiti, kata ya Ubungo imetulia, jumuiya, chama na serikali viko pamoja, hakuna shida. Vijana tuko nao sambamba. Katibu wa vijana uwe na amani, vijana wangu tuko nao sambamba sana. Jumuiya ya wazazi tuko nayo bega kwa bega, jumuiya ya kina mama tuko bega kwa bega. Kwa hiyo hakuna matatizo katika kata ya Ubungo, tuko shwari. Mimi nisiwe msemaji sana kwa sababu tuna mambo mengi sana tunataka kusikia, na ndio maana tumekutana hapa. Niwaombe ndugu wote mlio hapa ni viongozi, tusikilize yale ambayo tumeitiwa. Hakuna anayejua katika uongozi wa aina yote. Kiongozi ni kukubali kupokea ushauri, ni kukubali kujifunza. Tuyasikilize. Katibu wetu mwenezi hapa amesisitiza sana kwamba kuna mambo tutapewa, wale watendaji mtapewa na sisi wenyeviti tutapewa. Tuyapokee, twende tukakitetee chama chetu. Tunaelekea uchaguzi mkuu, Mungu akitujalia, wa kuchagua wenyeviti wa serikali za mitaa mwakani. Ubungo tuna mitaa 5, yote iko chini ya CCM. Kwa hiyo niwaombe kupitia semina hii tukapambane, mitaa yote irudi. Mitaa yote irudi. Nikisema irudi simaanishi irudi kwa waliopo au ninasema irudi kwa CCM.
Nikimaliza mkutano nakuja hapo.
Tukapambane sana, tutetee chama chetu kikawe namba moja.
Nikimaliza mkutano nakuja hapo kwako.
2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kupitia semina hii, ndugu viongozi, tukapambane sana ili tuende kuweza kuweka viongozi bora na hatimaye tunyakue ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge pamoja na madiwani. CCM hoye!
Oye.
Ubungo hoye!
Oye.
Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wangu utufungulie semina yetu hii na kutupa moja mbili tatu.
Asante. Sawa. Sawa.
Karibu sana.
Asante. CCM oye!
Oye.
Mama Samia oye!
Oye.
Ubungo oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, Mheshimiwa Mwenezi wa wilaya na kamati ya siasa ya wilaya iliyofuatana na wewe, Mheshimiwa Katibu kata na mwenezi kata na wajumbe wote wa kamati ya siasa wa kata, viongozi wa jumuiya, naona mamangu bingwa kaingia sasa hivi, lakini na mwenyekiti wa kata, Mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa vijana na makatibu wote ambao mko hapo kulia kwangu, wanachama wenzangu, nimeambiwa ni mkutano mkuu wa kata yetu.
Kata. Wakati.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natambua uwepo wenu.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitoe salamu za diwani wenu. Wameniaga wanakwenda Dodoma pamoja na uongozi wa wilaya kama alivyosema mwenezi, na wote tulialikwa Dodoma, lakini mara nyingine mnakubaliana, wengine wanakwenda, wengine tunabaki kufanya kazi.
Yes. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Wengine wanabaki. Yes.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana wewe na timu yako ya kata. Nilikuwa sijafika Ubungo, lakini leo nimefika Ubungo na kushukuru sana. Na nilisema mimi nisiende Morogoro, nije nishirikiane na nyinyi. Heshima yenu kwangu ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Nyinyi ndio mlimchagua mwenyekiti, katibu, mwenezi na yule mjumbe wa mkoa, wakaja kutuchagua. Leo tumekuwa mwenyekiti wa mkoa. Sasa siamini kama naalikwa na hao wakubwa alafu nakosa kufika, kwangu inakuwa dhambi kubwa sana. Kwa hiyo nakushukuru sana sana mwenyekiti. Lakini lingine nipongeze, mmesikia wanasema inawezekana sana kina mama kukaa pamoja. Mwenyekiti amesema hapa, na wanapendana na katibu wake. Hata mwaliko ule wa kwanza, barua ilivyokuja, walikuja wenyewe ofisini wawili, tukakaa tukakubaliana. Ilikuwa semina yetu ile tarehe 29, tarehe 22 ikaingiliana na yale maandalizi ya tarehe 29. Kwa hiyo nawashukuru sana, wanapendana. Na mimi nafikiri ni vyema kina mama mkaiga mfano huu. Mkiiga mfano huu, mimi naamini Ubungo 2024 tunaweza tukapata wenye viti wa mitaa wote kina mama. Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana.
Yes.
Na sifa kubwa ya kina mama ni wachapakazi. Ukishachagua mwenyekiti wa mtaa mzuri, hata kampeni inakuwa haina shida.
Nyepesi.
Ukichagua diwani mzuri, hata kampeni haina shida. Ukichagua mbunge mzuri, hata kampeni hamna shida.
Yes.
Pale mahala mnapata shida kampeni hivi bwebwe usiku na mchana, mjue mmechagua kitu ambacho hakiuziki. Na kitu kizuri hamkijui. Hivyo hamjui kitu kizuri?
Inafahamika.
Nataka mimi nitawaambia kama mjui mtu mzuri niwaambie, tizameni kiongozi ambaye anaweza kutoka hapa mpaka Mataa, watu wangapi wanasimama kumsalimia. Lakini tizama mtu anaweza kutoka hapa mpaka Mataa, tena wengine wanamuona wanajificha pembeni asiwaone. Huyo hafai. Lakini yule anakimbiliwa na watu ndio kiongozi. Umeelewa? Hata kama ana kasoro za kibinadamu, lakini ndio kiongozi, na watu wote hawakamiliki kabisa. Mimi wakati ule mbunge Temeke, iliwahi kutokea mwenyekiti wa serikali ya mtaa mmoja anapendwa kweli, lakini kwenye kamati ya siasa wakamkata, Wanasema bwana yule inasemekana anavuta bangi. Mimi nikamwambia mrudisheni, inawezekana mtaa ule wavuta bangi ni wengi wanaomchagua.
Ni wengi.
Au nasema oh, fulani muuni. Leo inawezekana ile eneo wahuni ndio wengi wanataka muuni wenzao. Kwa hiyo lazima mtizame mtu anakubalika, mtu anaendana na maeneo yake.
Sahihi.
Anaweza mama akagombea pale mtaa, watu wakasema mama yule bwana saa zote yeye maombi, saa zote, hata ukienda nyumbani kabla hamjasema anasema hebu tuombe kwanza.
Maombi.
Lakini ukiangalia eneo lenu, mimi nimepita ile eneo lenu nimeona ili eneo la maombi.
Makanisa kibao.
Huko nyuma nilipitaga mara moja moja nikiwa kijana, wakati huo nafikiri kulikuwa na mabinti wazuri rafiki zetu, lakini sijapita siku nyingi. Sasa hivyo eneo hili akigombea mchungaji ana madhara gani?
Hakuna.
Kila kona kuna kanisa.
Na.
Si ndo tutapata kura nyingi? Sasa nyinyi mnasema bwana huyu anachunga, huyu ana saa zote mahubiri, saa zote mahubiri. Ndio anatakiwa eneo hili la mahubiri hili sio eneo la mambo mengine. Lazima tukubaliane. CCM oye!
Oye.
Mama Samia oye!
Oye.
Leo ni siku muhimu sana. Tumeambiwa kuna wajumbe hapa karibu 225. Wajumbe wote, lakini siamini kama wote wamefika. Lakini siku muhimu kwa sababu tunakwenda kupata mafunzo, semina elekezi. Tulivyochaguliwa tulisema tupate mafunzo, wengi wapya. Sisi, mimi mfano nimehudumu sana serikalini huko, nimekuwa mkuu wa wilaya, kaimu mkuu wa mkoa, nimekuwa mbunge miaka 10. Sasa wanapoingia kwenye chama itifaki zinakuwa zina tofauti. Tukasema hebu tutoe mafunzo kwa viongozi wetu. Yako maeneo mengine tunapata shida, hapa mna raha, mnasema katibu na mwenyekiti mapacha. Maeneo mengine mwenyekiti anafanya kazi za katibu, katibu anafanya kazi za mwenyekiti. Kwa hiyo leo ni muhimu kusikiliza yale ambayo tutafundishwa. Inawezekana tunaelewa, lakini tusikilize, tunaweza tukaongeza kitu kidogo. Kuna swala la uongozi, kuna swala la nidhamu. Huwezi kuwa kiongozi kama nidhamu huna.
Haipo.
Huwezi kuwa kiongozi. Mimi binafsi nimewaambia wenzangu, toka nimekuwa mwenyekiti kamati ya siasa, nikikwambia saa 4 kamili, 4 kamili. Ukichelewa ofisini kwangu huingii. Ndio sheria kabisa.
Yes.
Niwaambia ukikuta 4 kamili tumefunga mlango, mwenyekiti nimekaa kwenye kiti, geuza ondoka, au subiri wenzio watakupa taarifa. Lakini uniform, huwezi kuja kwenye kikao changu umevaa shati la dansimu, lazima uje umevaa uniform. Hayo yote ni maadili kwenye chama na ndo nidhamu ya chama.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo yote haya tunatakiwa tuyazingatie, lakini kuheshimiana.
Sahihi.
Kulikuwa na mchezo mbaya kweli, kijana tu anaweza kukaa anatafuta hela akamwandika Profesa Mkumbo tukana, hakamtukana mwenezi. Lakini toka niingie nimesema mtu yoyote atakayemtukana mwenziwe bila sababu tutamshughulikia. Ilishakuwa fashion. Kuna vijana wengine wamekuja kwenye chama wamefikiria ukija huku unaweza ukatukana ukapata hela. Tumesema hapana, hiki chama wazee wetu wamekiasisi, kilikuwa na heshima zake na adabu zake. Hatukusikia huko nyuma wazee wanatukanana, wazee wenyewe walikuwa wanapendana, na ndio maana ya kusema vikao, jambo lolote mnaongea kwenye vikao, mmekoseana mnaongea ndani ya vikao, mnakosoana, mkitoka nje wote mnakuwa wamoja.
Lakini kupendana. Zamani tulikuwa tunasema tutashindaje? Tutashinda hivi hivi. Hivi hivi vipi? Eti hivi hivi tunashindaje? Lazima tuheshimiane, tupendane. Leo kuna watu ndani ya chama wanachukiana bila sababu. Chuki tu. Inawezekana mnakuta kijana mmoja superstar amempenda mama huyu, ametoka amekwenda kumpenda mwingine. Sasa hapa ameacha ugomvi. Kwa nini mgombani? Alivyowapenda mlimpenda wenyewe, amewaacha kaenda kwengine, si ndio inakuwa? Sasa nyinyi hamna haja kugombana. Mnagombana yule mwendawazimu, huenda ndio tabia yake, ndio mchezo wake. Mtu kama huyo mnampuuza. Lakini tupendane, ndio ushindi wetu. 24, 25, bila sisi kuwa na umoja, bila kupendana, ushindi utakuwa wa shida. Na hakuna kushindana na sisi.
Kabisa.
Ila tunaweza kupoteza ushindi kwa ajili ya tabia zetu sisi wenyewe. Lakini tukipendana, tukashikamana, mimi nataka niwaambie mambo, sisi CCM tuna unyonge, yalofanyika mengi ya kusema. Lakini mambo yalofanyika na serikali yetu ni makubwa pita kiasi. Kwa muda mfupi tu wa mama, miaka miwili na nusu, amefanya mambo makubwa. Lakini inatakiwa tupendane, tuheshimiane, tuwe pamoja ili tuweze kushinda mitaa yote, kata zote na majimbo yote. Haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo kazi yangu ni hiyo, kufungua semina. Haya maneno mengine unajua nimeyasema sema tu, maana usipite bila kusema chochote, wenzio wakafurahi, lakini kubwa ni kufungua semina, na muda umekwenda sana, lazima tufanye mambo yetu kwa muda. Naamini hapa wako wengine wanatakiwa warudi nyumbani kupika, wengine wana shughuli nyingine za kufanya. Mwenyekiti, nirejee kukushukuru sana sana, na nitamke rasmi sasa semina hii elekezi ya kata yetu ya Ubungo nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Sema hayo, nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu aje atupe, na kwa kweli naomba tuwe watulivu, zile toka toka hebu zipungue kidogo, simu tuzipunguze, tunapata vitu ambavyo tunahitaji kujua. Nilikuwa nimekaa hapa naangalia watu wengi sana tunainuka inuka mara kwa mara. Hebu tufanye utulivu kidogo, tusikilize yale ambayo tuna. Ili zoezi la kuandaa hii semina halikuwa dogo kama mnavyofikiria, limechukua muda mrefu mpaka na leo tumefikia shughuli hii. Naomba viongozi wangu tukae kwa kusikiliza, kwa kweli tusikilize ili tujue ni kitu gani tunapaswa kufanya. Hapa cha mwisho hiki tumekipata ni kikubwa sana kwetu, tutakwenda kufanya mambo mazuri. Mapato na matumizi pia Kishatu ameyazungumzia hapa. Walio wengi hawawezi kuandika muhtasari, kwa hiyo tumepewa mambo mengi. Katibu hapa yuko anasubiri muhtasari, anaulizia tunakozunguka huko, muhtasari wako sijauona, muhtasari wako sijauona. Tumepewa hapa namna kwenda kufanyia kazi. Hebu tukabadilike, tukitendee haki chama chetu. Karibu sana Mheshimiwa kiongozi. Hebu tupigie makofi.
Ubungo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Ubungo na kamati yako ya siasa, Mheshimiwa mwenezi wa wilaya ya Ubungo kijana wangu Juma, Waheshimiwa sekretariat ya kata ya Ubungo, wazee wangu pale, waheshimiwa sana washiriki wa semina hii, kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na uzima, hali ya kuwa leo tumekutana mahali hapa katika siku ambayo tumejipangia, na kwa sura inaonekana tumekutana tukiwa na afya njema na salama. Tuseme amina.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Wilaya, umenipamba hata sifa ambayo mimi sina. Sasa hii ni tatizo, na hasa ukiwa unahutubia nyuma kuna wakubwa zako. Mimi jamani, mjumbe wa mkutano mkuu wa tawi, mwanachama wa kawaida. Sasa walokuwa hapa wote wakubwa zangu. Sasa mimi nataka nifundishe hawa nisiwatazame. Nikiwatazama tu nimeshindwa kufundisha. Manake mabosi zangu, mabosi, naomba ridhaa yenu niweze kuzungumza ili jambo hili liende kwa utaratibu unaotarajia.
Ruksa boss, ruksa.
La pili niseme, hiki chama kinahitaji mambo mawili tu ndio unaweza kudumu. Cha kwanza, uvumilivu wa kisiasa, lakini cha pili, ukomavu wa kisiasa. Wazungu wanaita political tolerance and political maturity, yaani ukomae kisiasa na uwe mvumilivu wa siasa utakuwepo. Sisi tulipoondoka uniform zetu tulizifua tukazitia sandukuni kimya, tumekaa pembeni tunasikilizia, tumo tumo. Dadangu fikia nenda chukua, lakini kwa sababu sisi, hasa mimi siwezi kusema mzee, lakini mimi mwenyeji kidogo duniani na uzoefu wa dunia hii, nikasema we mama toto, nifulie shati langu niweke juu ya sanduku. Sasa utaliweka wewe umo, wewe liweke, kwani mzigo huo? Mimi kimya, niko mipolini, niko mkoani. Wewe malengo uko wapi? Jamani niko Mwanza. Wewe uko jamani niko Tabora, mimi niko Kigoma. Mara njoo huku, hata njoo nilikuwa mtanunulia. Nimekwenda kuchomoa nimevaa, ndio hii nimevaa. Kwa hiyo jamani, CCM inahitaji uvumilivu wa kisiasa na inatakiwa ukomavu wa Ubungo oye. Ubungo oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Haya, naanza kufundisha sasa. Tuliopo hapa wote ni wanachama wa CCM. Kweli si kweli? Kuna mtu anaweza akajibu mwanachama ni nani? Uwe wa CCM, uwe wa Yanga, uwe wa Simba, uwe wa Vikoba. Mtu akikuuliza tu wewe mwanachama wa kikundi hiki, kwani mwanachama ni nani? Kuna mtu anaweza akapata baadhi yako? Ukikohoa hivyo unatisha. Nauliza, akikwambia mtu udefine who is a member, mwanachama ni nani? Jamani, kuna mtu anajua kwamba mwanachama ni nani? Tafadhali, kuna maiki hapa? Mimi naamini tumelipia hela hii. Sasa kama tukiitumia tatucheki. Mwenyezi, shughuli ni yako. Hebu mpelekee yule bwana. Mwanachama ni nani? Kama haitoki. Kwa hiyo mwanachama ni mtu yoyote anayejiunga na kikundi cha kijamii, iwe vikoba, iwe chama cha siasa, iwe mpira, madhari ni masharti umeyasoma, ukayakubali, ukayatekeleza, wewe ndio unaitwa mwanachama. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa maana ya hii Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi lazima yako masharti ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.